Napenda nimshukuru sana mwakilishi wa Mama Maria Nyerere, Mheshimiwa Makongoro, ametufundisha historia ya baba wa taifa. Na historia ni historia, inatukumbusha kule tunakotoka, mahali tulipo na mahali tunakoenda. Nilikuwa nakusikiliza hapo ulivyokuwa unacheka, nikakumbuka kicheko cha baba wa taifa. Umetukumbusha mbali. Baba wa taifa alifanya mengi, alifanya makubwa, na umezungumza kuhusu kukosana kosana na watu wakati unapambana na maendeleo. Nimekuelewa. Nikakumbuka wakina Mzee Kambona walikimbia wakati walikuwa na vyeo vikubwa hapo. Kwa hiyo wanaokimbia kimbia, mimi waendelee tu kukimbia, watarudi mambo yatakapokuwa mazuri. Nataka kukuhakikishia kwamba serikali ninayoiongoza iko imara, inasimamia yale iliyoyaahidi kwenye ilani ya uchaguzi. Sio lazima yafurahishe wote. Hata Mungu alipoomba malaika, wapo waliogoma wakawa mashetani, na huyo ni Mungu sembuse sisi. Kwa hiyo katika jukumu lolote la kazi, iwe hata kwenye familia, lazima watapatikana wa kupinga pinga kidogo, lakini kikubwa ni kunyosha mstari kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania, hasa Watanzania maskini. Katika juhudi hizi za kuleta maendeleo, wapo watu wengine watasaliti njiani, wapo wengine watatumika na mbinu za mabeberu, na hasa katika masuala haya ya kujenga uchumi wa nchi yetu, na hasa kwa sababu nchi yetu inakwenda mbele kwa maendeleo ya kweli, ni lazima itawakwaza wengine. Kwa hiyo nataka kukuhakikishia, mtoto wa baba wa taifa, sisi tuko imara na serikali iko imara, na bahati nzuri inaenda kiimara, na tutafika tukiwa imara katika kulifikisha gurudumu la maendeleo la nchi yetu. Mzee huyu amekuwa waziri mkuu, ameamua kuja kuishi maisha yake Dodoma, ameamua kuendeleza kila alichokiamini katika maisha yake, asali. Anaishi maisha ya kawaida sana, hazungumzi chochote baba huyu, hapigi kelele yoyote. Alimaliza zamu yake, amewaachia wengine nao wafanye zamu yao. Mzee Pinda, you are too special. Nazungumza sincerely. Watanzania wanakuheshimu na watakukumbuka kwa ukarimu na uzalendo wako. Wewe ni mtu wa tofauti sana. Ni vyema sisi viongozi tukajifunza maisha ya huyu mzee. Inawezekana leo tusione, lakini siku moja tutakuja kujua huu ukweli. Endelea hivyo hivyo baba. Na ndio maana unaonekana sasa kijana kabisa, ni kwa sababu ya moyo wako umetulia. Hujipi pressure, unafanya kile ambacho unaamini utakifanya. Na mimi ikifika siku yangu ya kustaafu nitakuja nichukue kozi kwako.